Kwa maana ya Nabi anategemea ubora wa wachezaji wa Yanga, Yanga wanategemea ubora wa Nabi. Then benchi la ufundi kwa maana ya management wanategemea ubora wa Nabi, Nabi anategemea ubora wa management kwa maana ya kina Engineer Hersi pamoja na jopo zima la wawekezaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea ubora wa Yanga Africa msimu huu ambao tunauona. Tukianza kugusa base ya juu kabisa ambayo ni kwenye management, tunazungumzia utawala bora ambao uko kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia asilimia kubwa ambao wako kwenye utawala ni vijana, maana yake mind zao zinakuwa zina aim high, zina aim mbali zaidi, zinatamani kuona mafanikio makubwa, zinakuwa zina vitu vingi ambavyo tunasema zinakuwa zina matamanio makubwa kwa sababu ya umri wao mdogo, na of course tunajua namna ambavyo vijana wanakuwa na matamanio. Hata katika maisha tu ya kawaida, hata kwenye mahusiano unajua lakini ukiangalia management ambayo iko pale kina Engineer Hersi pamoja na jopo lake kina Arafati kwa maana ya makamu wa rais wa Yanga Africa, wote hao ni vijana ambao wanatamani kuona mafanikio ya Yanga na wengi wanatamani kuandika record kwa maana mafanikio makubwa ambayo yaliwahi kupatikana kwenye kikosi cha Yanga, basi wao walihusika. Kwa hiyo inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinachagiza wao kuhakikisha kwamba investment inakuwa kubwa. Ukiachana na uongozi, tunaenda kwenye management, I mean kwenye technical bench. Technical bench tunazungumzia Nasreddine Nabi ambao ndo kiongozi wa hiyo technical bench. Mbali na hiyo technical bench ambayo iko chini ya Nabi, kuna watu wengi ambao wako kwenye hiyo technical bench. Tunazungumzia mtu kama Halil Ben Yosef ambaye huyu ni video analyst ambaye yuko kwenye kikosi cha Young Africa. Tunazungumzia mtu kama Helmi ambaye ni fitness coach ambaye yuko kwenye kikosi cha Young Africa. Tunamzungumzia mtu kama Cedric Kaze, assistant coach ambaye tunajua ubora wake kwenye defensive mechanism, kwa maana ni mwalimu mzuri kwenye kutengeneza timu kwenye base ya kujizuia. Maana yake ni kwamba unaiona balance ambayo inapatikana kwenye kikosi cha Young Africa. Tukumbuke kwanza asili ya Yanga zamani haikuwa possession football, ilikuwa ni counter attack ama long ball, kwa maana ya ilikuwa inaamini sana katika winga zenye kasi, kwa maana mabao yazalishwe sana kutokea pembeni. Lakini Yanga ya msimu ya hivi karibuni imebadilika, ni Yanga ambayo inataka kucheza mpira wa kisasa, kwa maana modern football. Maana yake ni kwamba wametoka kwenye maisha ya kizamani na kuamua kuishi maisha ya kisasa. Maisha ya kisasa ni yapi? Kujua mpira wa kisasa unahitaji nini. Wakajua unahitaji modern football, kwa maana mpira wa kisasa unahitaji possession game, inahitaji mbinu nyingi, na ukitaka mbinu nyingi inabidi umpate mwalimu ambaye anaweza qualify. Mwalimu mmoja hawezi kutosha kukupa mbinu za kutosha, lazima awe na bench lake la ufundi. Nimekutajia Cedric Kaze ambaye ni mzuri kwenye kudefend, ni mzuri pia kwenye possession game, kwa sababu tunakumbuka aliwahi kufanya kazi nchini Spain. Unamuona Nasreddine Nabi anatokea Afrika Kaskazini. Tunazungumzia kwenye timu za Kiarabu ambazo hizi asilimia kubwa ya michezo ama aina ya uchezaji ni possession football ambayo ina kasi ndani yake. Kwa hiyo unaona kabisa kocha mkuu na msaidizi wanakuwa na ideology ambayo inafanana, na kila mmoja anakuwa na ubora katika utekelezaji wa ideology yake. Kwa hiyo inakuwa ni tuseme ni muhimili mkubwa ambao unapatikana kwenye kikosi cha Yanga. Then tunamzungumzia Halil Ben Yosef. Ukiangalia misimu kadhaa nyuma Young Africa walikuwa na struggle kwenye michuano ya kimataifa. Walikuwa wapati performance kubwa sana, walikuwa wanatoka kwenye hatua za mwanzoni. Na hata msimu uliopita, I mean msimu wa kwanza wa Nasreddine Nabi walitoka mapema, waliondoshwa na Rivers United kama unakumbuka. Manake ni kwamba baadaye wakaja waka outcome, wakajua nini ambacho kinaweza kawa ni kikwazo. Wakagundua wachezaji wengi ambao tunawasajili pengine fitness yao inakuwa ni haiendani na mahitaji ya mpira wa ushindani kimataifa. Wakaamua kumuongeza ama kumsajili mwalimu ambaye ana performance kubwa, I mean ana CV kubwa kwenye mambo ya fitness, kwa maana Helmi ambao walimsajili kutoka Tunisia akiwa na klabu ya Esperance. Maana yake ni kwamba walimleta mtu sahihi katika wakati sahihi wa kwenda kufikia malengo sahihi. Ndio kitu ambacho wananufaika nacho hivi Yanga hivi sasa. Ukiangalia fitness level ya wachezaji wa Young Africa ni kubwa sana, kwa wachezaji ambao wako kwenye bench, wachezaji ambao wanaanza, wote wakiingia uoni gap la fitness level. Maana yake ni kwamba mwalimu Helmi anatimiza Majukumu makubwa sana kwenye base ya fitness, kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi anatengeneza fitness kubwa sana kwa wachezaji. Mbali na fitness coach tunamuona kwenye msimu huu baada ya Young Africa kufungwa na US Monastir, mchezo uliofuata waliweza kumtambulisha Halil Ben Yosef kama video analyst ambaye atakuwa anahusika kwenye kuongeza nguvu kubwa kwenye kosi ya Young Africa. Tumeona matunda ya uwepo wake. Tumeona Young Africa namna ambavyo imekuwa ikicheza vizuri kwenye michuano ya kimataifa tangu atambulishwe kwenye kosi ya Young Africa. Maana yake ni kwamba wameleta watu sahihi katika wakati sahihi, ndio maana tunaona matunda yanapatikana kwenye kosi ya Young Africa. Kwa hiyo unaona kabisa muunganiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali umeweza kupelekea Young Africa kupata matunda haya ambayo yanapatikana. Jambo la muhimu pia la kuzingatia ni kwamba asilimia kubwa kwenye benchi la ufundi tunawaona linaundwa na watu almost sita. Tunamzungumzia Nasreddine Nabi, tunamzungumzia Halil Ben Yusuf, tunamzungumzia Cedric Kaze, tunamzungumzia Helmi, tunamzungumzia pia manager ambaye alitokea KMC. Hawa wote ukiangalia wanatoka kwenye mataifa tofauti, lakini watatu kati ya hawa wanaounda benchi la ufundi wanatokea kwenye taifa moja, kwa maana Tunisia. Manake hawa wanaelewana, wanajua weakness ya mmoja, wanajua strength ya mwingine, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hawa kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha kazi ikafanyika kwa uweledi na ubora mkubwa, kwa sababu wote wanatamani kuona mafanikio ya timu hii. Inatupa taswira kwamba Young Africa walijizatiti na wakaamua kujua nini kinaweza kikawapa nafasi ya kufikia mafanikio yao. Cha kwanza ni kukubali kujua wapi walikosea. Wakishajua wapi walikosea itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kufikia malengo ama kujua wapi pa kuanzia kwa ajili ya msimu ujao. Mfano mzuri nimezungumzia benchi la ufundi la Young Africa. Ukiangalia mwanzoni alianza Nasreddine Nabi kama head coach. Kuna muda history ilikuwa inamhukumu kwa maana ya bad history ama bad background, kwa maana ni mwalimu ambaye alikuwa anaonekana kama hana performance nzuri kwenye michuano ya kimataifa, sio? Kuna muda pengine si vizuri kuwazungumzia viongozi, lakini kuna muda walitamani pengine kumuondosha Nasreddine Nabi, lakini baadaye wakaona tukiwa tunafanya mabadiliko ya mara kwa mara, nini ambacho tunanufaika nacho zaidi zaidi, utakuwa unarudi pale pale mwanzo. Lakini baadaye wakagundua ipo haja ya kuwa na kitu kinaitwa uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ilikuwa ni silaha kubwa ya Young Africa kwenye haya ambayo tunayazungumza. Kwa na Simba Sports Club nao wanatakiwa wawe na uvumilivu, waweze ku jot down, kujua ni vitu gani ama ni watu gani ambao watakuwa sahihi kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo pengine wanatamani kufika.